Tunaangazia ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Ufaransa. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania, Rais Samia atakuwa mmoja wa waongozaji wa mkutano wa kilele kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mkutano huo umeandaliwa na shirika la kimataifa la kudhibiti nishati IEA. Lakini mbali na hayo, atakutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kujadili uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Nini malengo na matarajio ya ziara hiyo? Ili kujadili hayo, nimezungumza na mwanauchumi kutoka Kenya Vincent Kimosop na Abdullah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.
Ni ziara ya kuimarisha mahusiano ya nchi mbili ambazo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Ufaransa, na uhusiano huu ni wa kidiplomasia, lakini pia uhusiano wa kiuchumi, uhusiano wa kijamii, uhusiano wa kiutamaduni. Ni ziara ambazo wakuu wa nchi wanafanya katika kuhuisha mahusiano na kuyaboresha mahusiano ambayo yapo.
Ukiangalia Bwana Kimosop, hili swala la ziara ya Bi Samia, kikubwa ambacho wanajikita zaidi ni kuhusiana na nishati safi, hasa katika matumizi ya kupikia. Kuna fursa gani za kibiashara ama kiuchumi katika swala la nishati?
Ningependa kusema lazima tukihakiki ama tunapoangazia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, lazima tuangalie ni wakati hupi unafanyika. Wakati huu unafanyika ambapo taifa za kiuchumi za bara la Uropa linatafuta nafasi ya kuzidisha uchumi zao na kuweza kuhakikisha kwamba hawapotezi nafasi kwa sababu wakati huu bara la Afrika linaangaziwa sana kwa sababu inaonekana kwamba ni mahali ambapo nafasi za kiuchumi na maendeleo zitatokana. Sasa ukiangalia mji wa Ufaransa wako na nafasi, wameendelea katika mambo ya teknolojia, katika kuzidisha kuweka faida zile vitu ambazo zinatoka bara la Afrika, hasa nchi kama Tanzania. Ukiangalia Tanzania iko jumuiya ya Afrika Mashariki, pia iko jumuiya ya Afrika Kusini SADC.
Kwa muda mrefu maendeleo yalikuwa hayatizamwi kwa sura ya masuala ya nishati au mabadiliko ya tabia nchi, mazingira kwa jumla, lakini katika miaka hivi karibuni kumeelekezwa nguvu kubwa sana katika suala hili la mazingira na fursa zilizopo, lakini vile vile pia ushirikiano kati ya nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Bwana Makame, kuna uwiano gani kati ya haya mawili?
Ni kwamba sasa hivi uchumi wetu tunaangalia mazingira, tunaangalia nishati ambazo tutakazoziwekeza ambazo zitakuwa ni endelevu, na hilo jambo ni jambo ambalo mtu akiwekeza au pakiwa na uwekezaji ambao unazingatia hayo, basi unaonekana ni uwekezaji bora, kwa sababu ni uwekezaji ambao unaendana na mahitaji ya katika jamii ya sasa, kwa sababu hivi sasa tunazungumza kwamba tuwe na nishati ambazo zinatunza mazingira na kuyathamini. Na katika Afrika Mashariki pia tulikuwa na mjadala hivi karibuni, palikuwa na mjadala wa ujenzi wa ile pipeline inayotoka Uganda kuja Tanzania kupitia katika bandari ya Tanga, na wawekezaji ni kampuni pia ya Kifaransa ambayo ni ya Total na wawekezaji wengine, lakini Total ana maslahi makubwa pale katika uwekezaji ule. Kwa hiyo tunaona vile vile katika hii ziara tunataraji pia kwamba kwa sababu palikuwa na mazungumzo ya kusema kwamba labda ule uwekezaji haukuwa unazingatia mazingira, lakini palitolewa ufafanuzi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande vile vile wa Jamhuri ya Uganda kwamba swala la mazingira limezingatiwa, na ukweli ni kwamba mazingatio ya mazingira yamefanywa, tathmini zilifanyika, na watu wote ambao walikuwa wanahusika, wenye ardhi, wenye mashamba yao, wenye nyumba zao na maslahi yao mengine ambapo ule mradi unapita, basi pia walizingatiwa na walishapewa fidia zao.
Kimosop, Ufaransa imekuwa na nafasi gani katika mataifa ya Afrika, hususan mataifa ya Afrika Mashariki, katika swala la ushirikiano na vile vile biashara na nguvu zake kiuchumi? Tumeona China kwa muda mrefu sasa, karibu mwongo mmoja, ikiwekeza pakubwa sana katika swala la biashara na uchumi barani Afrika. Marekani na Uingereza tangu jadi wamekuwa washirika wa nchi za Afrika Mashariki.
Ufaransa nayo ina nafasi gani katika suala hilo?
Ukiangalia Ufaransa hasa utaona katika wao kuendeleza ushawishi wao katika mambo za kijamii. Utapata katika shule watu wanafundishwa lugha ya Kifaransa katika kuongeza na kuzidisha mambo ya ushawishi wao katika mambo za kijamii. Ukiangalia pia zile sehemu ambazo Ufaransa umeegeza ni katika mambo ya kawi. Kama vile mwenzangu amesema, kampuni ya Total unapata imeweza kuwa kwenye Tanzania, ukikuwa Kenya, hata ukikuwa tuseme Jumuiya ya Afrika Mashariki utaona kampuni ya Total. Hata juzi wamebadilisha jina kujiita Total Energies kwa sababu wanaangalia hasa kuzidisha ushawishi na mchangio wao sio katika mambo ya mafuta peke yake, hata mambo ya kawi inaelekea mambo ya kutumia nguvu ya jua, zile vile makampuni za Ufaransa zinaegeza. Hata katika mambo ya maji utaona kwamba hata kuna kampuni zinafadhili Ufaransa na makampuni zao ili waweze kuzidisha nguvu zao katika kiuchumi. Uchina nao wao ni kama wamekuja kuchelewa, lakini vile vitu ambazo wamefanya wameegeza katika zile vitu ambazo zinaonekana, mabarabara, madaraja, waona katika wao vile manyumba wanajenga.
Bwana Makame, ziara hii inatuama zaidi katika swala hilo la nishati safi, hasa katika masuala ya kupikia, kutokana na kwamba Rais Samia mwaka jana mwezi Disemba katika mkutano wa COP 28 alianzisha mpango unaoitwa African Women Clean Cooking Support Program. Lakini pembezoni mwa haya yote anatarajiwa kukutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya Elysee ili kuzungumzia sasa uhusiano wa nchi hizi mbili. Nini matarajio na uhusiano umekuwa vipi kati ya Ufaransa na Tanzania, lakini nini matarajio ya Tanzania katika ziara hii?
Mahusiano baina ya Tanzania na Ufaransa ni mazuri, hayajawahi kuwa na mashaka, lakini yamekuwa yakiboreka kwa kadiri demokrasia yetu inavyozidi kukomaa na mahusiano yetu ya kibalozi yako hai. Ama kwenye nishati jadidifu, hilo jambo limezungumzwa na kibahati nzuri mwenzangu hapa ameshasema kwamba kampuni za sekta binafsi wanaangalia zaidi pia katika nishati jadidifu, hususan kutumia jua, kutumia upepo, kutumia gesi. Na kama ulivyozungumza swala la Mheshimiwa Rais kwamba yeye Mheshimiwa Rais anazungumzia swala la kuwa na upishi ambao ni wa usafi, ambao unajali mazingira, kwa sababu tumekuwa tukitumia nishati za makaa na kuni ambavyo kwa kiasi kikubwa sana, sina takwimu za haraka kichwani, lakini tumekuwa tukiteketeza misitu yetu, tunageuza nchi ambayo ni ya kijani tunageuza inakuwa jangwa kwa ajili ya shughuli za kupika. Lakini Mheshimiwa Rais Samia kwa kuliona hilo, kwa sababu hata kabla hajawa rais alikuwa ni makamu wa rais, ambapo alikuwa anasimamia sekta ya mazingira katika miongoni mwa majukumu yake. Ni jambo ambalo alishaliwekea dhamira kabisa kwamba lazima atahakikisha kwamba mambo mawili anawasaidia akina mama. La kwanza, kuwatua ndoo kichwani, wasibebe ndoo za maji, maji yaende mpaka pale walipo. Na la pili, wapate nishati jadidifu ambazo watatumia kufanya shughuli za upishi, ili licha ya kuwa na usafi tu, lakini pia zitajali na kutunza mazingira yetu na kuweza kuikijanisha Tanzania na Afrika Mashariki.